Swali nyingine linasema, mfano mimi nataka kuolewa na walii wangu hasali hata swalamoja, itakuwaje? Kauli ya jumhuri ya maulamaa ndio tunayotegemea ni kwamba mtu ambaye kwamba hasali, ikiwa mtu huyo anaamini kwamba sala ni wajibu, anakubali, lakini hasali tu, basi huyo ni Muislamu, ameasi, ni kafir neema yani, au kama wanavyosema wengine kafir kufur amal, na wengine wanasema kafir ni kafir kufur, kafir kufur duna kufur, maana moja yote, kwa maana kwamba si mshirikina. Kwa hivyo ni Muislamu, anaweza kuozesha na anaweza kuozeshwa, isipokuwa pengine usimuozeshe kwa sababu ya kumtia adabu tu kwamba akae sawa, ukamkatalia kumpa mke kwa sababu kwamba anatakiwa arudi katika kumtii Mwenyezi Mungu wake, lakini si kwamba ukimuozesha itakuwa ndoa batili. Kwa hivyo ni Muislamu anaozesha, kwa hivyo wali wako atakuozesha hata kama hasali, madamu anakubali kwamba sala ni wajibu. Ikiwa anapinga anasema sala si wajibu, huyo ni kafir, kufuru, shirk, ni sawa sawa na Myahudi na Mkristo, hata kuozesha. Kwa hivyo ikiwa huna wali mwingine yoyote katika nchi, wali wako atakuwa ni mtawala wa nchi hiyo, kwa ni Muislamu. Umefahamu eh? As-sultan waliyu man la waliya lah, kwamba mtawala ndiye wali wa yule ambaye kwamba hana wali. Umefahamiana eh? Kwa hivyo ikiwa una wali mwingine atashika yeye, ikiwa huna wali mwingine basi utakuwa na mtawala, na mtawala watawala kawaida anaweka makadhi. Kwa hivyo kadhi atakuozesha. Yani ikiwa kaka yako huyo au wali wako anasema kwamba sala si wajibu, anakataa hicho kitu, kwa wajibu wa sala na ukataa, hakuna kitu sala uongo, akasema basi huyo anakuwa ni kafir mushrik, hayumo katika Uislamu na hawezi kuozesha, ameshartadi, hayumo katika Uislamu. Lakini ikiwa anakubali kwamba sala ni wajibu, hasali tu, huyu anaweza kukuozesha. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.